Kutokunyamaza yako, ile inquiétude yenye uko nayo, ile kunungunika ambayo uko nayo, ile kusema hiki na hiki ambayo uko nayo, inamaanisha ya kwamba hauna imani.
Not keeping quiet, or that anxiety you have, the complaints you have, say that this and this that you have, it means that you don't have faith.
Kukuwa na imani ni kukubali wala ni kuamini ya kwamba hata sina hii lakini nitakipata tu, juu uko mtu wa imani.
Having faith is accepting to believe that even though I don't have this thing, but I shall gain because I'm a faithful and faith is a very important thing for Christian or to the child of God, because the Bible says children of God, they live by faith, and without faith we can never please God.
Na imani ni jambo ya muhimu sana kwa Mkristo wala kwa mtoto wa Mungu, kwa sababu Biblia yangu iko inaniambia ya kwamba watu wa Mungu wanaishi kwa imani, na pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Yesu akaambia yule mama, nyamaza, usilie.
Jesus told that woman, keep quiet, don't cry.
Nakwambia mpendwa wewe ambaye uko hapa, hii neno ni yako na Mungu anakusikilia huruma siku ya leo.
I'm telling you, brother, right this word is for you. And God is have mercy on you today.
Kwa hiyo shida ambayo imekusumbua, kwa hiyo hitaji ambayo ulikuwa nayo kuanzia mwanzo wa mwaka mpaka leo, ile hitaji ambayo unakuwa nayo katika maisha yako yote, Bwana anakuonea huruma leo na anasema usilie.
The troubles are troubling you. That request you have from the beginning of the year up to date, that request you have in your life, God is having pity on you today, and He's saying, you know, to cry.
Miujiza na maishara itatokana na imani yako, hapana imani yangu.
Miracles shall come along with your not my faith.
Watu wengi ambao Yesu alipona aliwaambia ya kwamba imani yako imekuponya.
Many people that Jesus healed, they told your faith has healed you.
Ni wewe ndio utaleta miujiza ndani ya maisha yako, pamoja na kupanguza machozi kabla hujaona kitu.
You cannot miracle in your life along with the tears if you haven't seen anything.
Usilie.